Ya msiba huu mkubwa uliotukuta. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kutoa salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, ambaye naye ameguswa sana na msiba huu. Uongozi wa mkoa baada ya kupata taarifa hii, binafsi nilipata dakika chache au masaa machache baada ya kutoka katika ibada ya kufuturu, kwa sababu kama mnavyofahamu baadhi ya ndugu zenu wa damu tuko katika ibada ya funga. Kwa baada ya kupata taarifa hizo, nilielekeza na wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama kuelekea kwanza hospitali ya rufaa kuangalia majeruhi, lakini pia na marehemu wetu. Lakini pia tulielekea hospitali ya Kibena ambako nako pia tulifanya shughuli hiyo hiyo. Lakini pia tulifanikiwa kufika eneo la tukio, kwa maana pahala ambapo ajali ilitokea, na kujionea uhalisia wa hali ilivyokuwa. Niwaombe na kuwasihi sana, tunapaswa kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu, kwani kama neno la Mungu linavyosema, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu, kama ambavyo imesemwa katika Wathesalonike 5:18. Mhashamu Baba Askofu na viongozi wengine wa dini, tunatambua kuwa kanisa linahitaji nguvu ya vijana katika kazi ya Mungu. Na kwa ufasaha neno la Mungu linasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu, kama ambavyo imenukuliwa kutoka Isaya 58:12. Aidha, serikali ya mkoa kama ilivyo kwa kanisa, nayo pia inahitaji nguvu ya vijana kuweza kutekeleza majukumu ya taifa. Hivyo hili ni pigo sio kwa kanisa tu peke yake, lakini pia ni pigo kwa serikali. Kanisa limetikiswa, Njombe imetikiswa. Mhashamu Baba Askofu na viongozi wengine wa dini na waombolezaji wenzangu, ikumbukwe kuwa ndugu zetu hawa waliofariki katika ajali hii walikuwa wametoka katika majukumu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa desturi yao ya kutumika kwa kwenda kuwasalimia na kutoa chochote kwenye makundi yenye uhitaji maalum, wakiwemo watoto yatima, magereza, hospitali na kadhalika. Na kwa hivyo haya ni mafunzo kwa namna wenzetu walivyoondoka wakiwa wametoka kufanya kazi za kitume. Sisi tuliobaki tujiulize, tutaondoka katika staili ya namna gani? Ni vizuri tukajiandaa, tukanyosha matendo yetu na tabia zetu, ili tutakapoondoka tuondoke vizuri, maana kifo ni mawaidha, na hili lililotokea tutoshe kuwaidhika, ili itufike tujue tutakapoondoka tuondoke vizuri. Je, tutaondoka tukiwa katika kazi za kitume kama wenzetu walivyoondoka? Au je, tutaondoka tukiwa kwenye kibuyu cha pombe ya kienyeji au pombe ya kigae iliyotengenezwa na nchi za magharibi?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima Ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.